Njoo kwenye ibada. Sasa hivi nikiongea ya mambo hapa, unaweza ukaona kama naongea vitu vya njozi za mchana hivi, kama vile vitu haviwezi kutokea. Lakini nisikilize vizuri, njoo kwenye hoja ya ibada. Huko tunakoenda hatutakuwa na uhuru tena wa kusimama na kusema neno kama ilivyo. Huko tunakoenda kuna vyombo maalum vitateuliwa vya kukagua masomo ya kufundisha kanisani. Umeenda ubiri lako, naambia leta tukague kwanza. Lina somo, naambia toa hii, toa hii, toa hii. Unasema, lakini neno la Mungu anambia hapana, toa hii. Ondoa na hii. Na mimi nawaambia ni kama hujala neno, utaweza kupambanua kati ya uongo na ukweli ukisema katika mimbari. Maana wewe si unamwamini mchungaji kuliko mtu mwingine yeyote. Si unamwamini nabii na mitume. Tuko sawa sawa? Si kuna manabii na mitume. Unawaamini kabisa kwamba hao ndio watu wako unaoamini. Yuko mimbarani sasa, amepindisha neno sasa, na wewe ulijui neno sasa. Neno la Mungu. Safari ni ndefu. Elisha alifanya jambo hili ambalo nataka na ulifanye katika maisha yako. Wakati Eliya anafika katika eneo aliko Elisha ili kumwandaa kwa mapambano, ni ishara ya kwamba hata sisi, kila mmoja wetu, unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, andaa wengine kuingia shambani. Akamkuta jamaa Elisha anatokea familia tajiri. Nimesemaje hapo? Wakina Elisha wana hela. Kwanza Elisha alikuwa msimamizi wa wafanyakazi wanaolima, na alikuwa na jozi za ng'ombe. Wakati huo ni kama trekta. Tuchukulie alikuwa na matrekta ya kutosha. Ile Eliya amefika kwenye shamba, akachukua joho lake akamrushia Elisha. Pap. Alipomrushia tu mgongoni, Elisha akaelewa hicho kitu kina maana gani. Kilikuwa kina maana mimi naondoka na kuachia kazi yangu. Jamaa aliporushiwa, maana yuko busy na kazi, anashtukia tu mtu anakuja anarusha joho, pap, anarusha joho, anaendelea na safari. Akamfuata akamwambia, naomba unipe ruhusa nikawaage wazazi wangu kwa amani. Akaambiwa nenda. Akaenda akawaaga, akaambia kuanzia sasa biashara zetu za hapa nyumbani sitazisimamia, nimeitwa kuwa nabii. Haleluya. Nikajua anaondoka kienyeji. Mwanaume akafanya kitu ambacho ungemuona ungesema akili zimefanya nini? Akachinja ng'ombe wote. Chinja. Si unaona kama akili zime chinja ng'ombe. Alipomaliza akachukua ile miti ambayo ndio ng'ombe alikuwa anafungwa kulimia, akaifanya kuni ya kuchemshia supu. Akawaambia watu kunyweni supu. Yaani maana yake hii kazi sirudi tena. Na mimi nataka nikwambie uliyeko hapa, kuna vitu vinakuzuia usimpokee Yesu, vikatekate uviondoe kwenye maisha yako. Kila aina ya kamba ambayo ukiona ukipiga hatua kiroho inakurudisha nyuma, fanya maamuzi ya kuikata, isiendelee kushikilia. Sijui mchungaji, siku ya Jumatano hapa mnapata washiriki wangapi wanaokuja kusali? 30 mpaka 45. Siku ya Sabato kwa makadirio 90 na kitu. Kwa hiyo 50 na wote walikuwa wako majumbani mwao. Tuamke. Haleluya. Haleluya. Sasa unisikilize. Utaweza kusimama kwa hicho ambacho kinaujia ulimwengu? Ili uweze kusimama lazima uwe imara kiroho. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe imara kiroho. Na ili uwe imara kiroho ufanye yafuatayo. La kwanza kabisa, soma neno la Mungu. La pili, uwe mshuhudiaji, waambie watu habari za Yesu. Na kuambia habari za Yesu sio lazima uhubiri kama mimi hivi, hizo ni karama. Inawezekana hiyo karama huna, lakini unaweza ukaongea na mtu tu pale nyumbani kwako, jirani yako. Inawezekana hata hiyo pia huna, lakini kwa sala na kwa sadaka unaweza usiende wewe, lakini fedha yako ikaenda.
Nguo yako ikaenda, viatu vyako vikaenda. Yote hayo yakikushinda, hata kupiga magoti kuwaombea wanaohubiri injili na kushinda. Uwe mtu ambaye unatangaza habari njema. Mchana tutakaporejea, nitakufundisha kanuni 5 za wakati wa changamoto ufanyeje. Utaziona hizo zinahusiana sana na hiki ninachokisema. Lakini sikiliza nikwambie, wakati wa kujiweka wakfu kwa Bwana ni sasa. Wakati wa kumwambia Mungu nionyeshe nile chakula gani cha kiroho ni sasa. Wakati wa kujifunza kusimama wewe na Yesu Kristo pekee ni sasa. Huko tuendako hatujui itakuwaje. Sio kwamba nakutisha, ila ninakuandaa. Naomba usimame. Mimi sijui kwamba wewe ni kizuizi gani unakiona katika maisha yako. Wewe unajua mwenyewe kizuizi hicho. Lakini ikiwa Elisha alikatakata kabisa, na wewe sasa katakata hicho kizuizi. Sasa hivi hapa anza kutafakari wewe mwenyewe kwamba hivi ni kizuizi gani ambacho kinanizuia. Wewe ukishakijua hicho kizuizi, piga hatua mwenyewe ya kiroho. Wewe mwenyewe piga hatua ya kiroho, useme sasa ninahitaji kupiga hatua. Rafiki yangu uliyeko hapa, inawezekana kuna kizuizi ambacho unaona ni kigumu sana kwako kukikata wewe mwenyewe. Wakati huu ukiwa umesimama, acha Roho Mtakatifu akupe hekima ya namna ya kukiondoa. Lakini hivi karibuni Yesu anakuja. Wanatafutwa kina Eliya Mtishbi ambao wanaweza kusimama mbele ya Ahabu bila woga na kumwambia Mungu wa mbinguni ndiye anapaswa kuabudiwa. Haleluya. Ahadi tamu kwa waamini, tazama nakuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale, bali ukeshe. Imba kwa nguvu. Uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia furaha yangu, uwe imara. Rudia chorus. Uhifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Rudia tena chorus. Uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Baba yetu, Awezaye kusimama bila kula chakula cha kiroho na kushiba? Watoto wako wameisikia sauti hii leo, umewarudisha katika neno lako, umewarudisha katika kuomba, umewarudisha katika kushuhudia, umewarudisha katika kuwa imara, umewarudisha katika ibada, ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Nami nakusihi kila mmoja ambaye ameweka nia ndani ya moyo wake ya kwamba atakuabudu wewe, ya kwamba atakutii wewe, atakuabudu wewe kwa njia ya sauti, atakuabudu wewe kwa njia ya talanta zake, atakuabudu wewe kwa njia ya matoleo, atakuabudu wewe kwa njia zote ulizoziweka. Mbariki mtu huyo. Dunia inaelekea wakati mgumu. Naam, imefikia wakati huo sasa. Tupe ushindi wakati huo. Tupe hekima. Tupe hekima ya kuwalea watoto wetu. Tupe hekima ya kuwalea wakati huu wa changamoto hizo. Tupe hekima ya kuishi vizuri katika familia zetu wakati wa changamoto hizo. Maana muda si mrefu tutaisikia sauti ikisema, vyema mtumwa mwema, ingia katika furaha yangu. Asante. Asante maana umesikia. Kuna wagonjwa wako hapa, naomba ukawaguse, wapatie uponyaji. Ikiwa kuna yeyote aliyefika kwenye mkutano huu ana maumivu katika mwili wake, hivi tunavyoomba namna hii, maumivu yapotee. Ikiwa kuna ambaye anasikiliza kupitia television sasa hivi na ana maumivu katika mwili wake, hivi tunavyoomba namna hii, maumivu yaondoke kimya kimya. Ikiwa kuna mtu yuko hospitalini ana maumivu lakini anasikiliza somo hili, anasikiliza ombi hili, uponyaji ukamshukie pale alipo. Tenda muujiza kwa utukufu wako. Asante Yesu. Asante maana utatenda zaidi ya haya. Kwa jina lako tumeomba na kuamini.